Somo katika Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kisha Roho alimwongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa. Basi mshawishi akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu, mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara wa hekalu. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, Mungu atawaamuru malaika wake kwa ajili yako, watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa jiweni. Yesu akamwambia, imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, hivi vyote nitakupa kama ukipiga magoti na kuniabudu. Hapo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na utamtumikia yeye peke yake. Basi Ibilisi akamwacha na malaika wakaja wakamhudumia.
Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu.
Katika somo hili ama katika hii Injili inatuelezea kuhusu kwamba Ibilisi, Shetani anamjaribu Yesu. Na tunajua kwamba Yesu Kristu ni mwana wa Mungu na Yesu Kristu ni Mungu. Kwa sababu hiyo, kama tulivyosoma katika somo ambalo limetoka kwamba shetani hutuchukia na shetani hutufanya kujitenga mbali na Mungu, inatuonyesha kwamba huyu huyu shetani, kwa sababu alimjaribu Mwenyezi Mungu, alimjaribu mtoto wa Mungu ambaye ni Yesu Kristu. Kwa namna hiyo ama kwa namna moja ama nyingine, tunajua kwamba shetani anatutia vishawishi ili kutufanya tujitenge mbali na Mungu, na anatupatia vitu vingi katika ulimwengu ili tuweze kujitenga mbali na Mungu. Anatupatia vitu, mali nyingi, madini, dhahabu na vitu vingi vya kututenga mbali na Mungu. Ndio maana tunajikuta kwamba tunapokuwa na mali kama hizo ama vitu vingi, tunaona kwamba hatuna wakati wa kukaa na Mwenyezi Mungu karibu, na shetani anafurahia kwa namna hiyo kwamba anapotutenga mbali na Mungu, inamaanisha tukijitenga mbali na Mungu, basi akikutoa hapo unakaa mbali na Mungu, hashughuliki na wewe, anatafuta wale ambao wako mbali na Mwenyezi Mungu. Ndio maana anatujaribu kutufanya tujitenge mbali na Mungu. Somo hili ama hii Injili imetuelezea kuhusu huyu shetani anamjaribu Yesu kwa mambo mengi. Tunaona kwamba anamjaribu kwamba kama we ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe chakula ama yawe mikate. Sasa tunaona Yesu vile anamjibu, kwa sababu Yesu ni Mungu na anajua kila alikuwa anataka kumfanya. Anampandisha tena mahali, anamwambia kwamba ukiniabudu ama nitakupa miliki zote hizi za ulimwengu, dhahabu, madini na kila kitu. Unaona kwamba katika maisha yetu sasa tunaona kwamba huyu huyu shetani anatutenga mbali na Mungu, na sisi kama Wakristo tunapaswa kwamba tusijitenge mbali na Mungu. Tuna Mungu Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu katika maisha yetu, anatuongoza ili tuweze kukaa mbali, tuweze kukaa karibu na Mwenyezi Mungu. Katika somo vile linatueleza inatuhusu kwamba tuweze kumpenda Mwenyezi Mungu, tuweze kukaa na Mwenyezi Mungu karibu, kwa sababu ya Mungu Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu, ndiye kila kitu katika maisha yetu. Katika kozi hii inatueleza kwamba Mungu anatupenda. Na tunaona kwamba Mungu anatupenda Kwa sababu ya masomo ambayo tumesoma na tumeona kwamba Mungu anatupenda. Na pili, tumesikia kwamba shetani hutuchukia. Shetani anatuchukia kwa sababu tunampenda Mungu, na kwa sababu sisi tunampenda Mwenyezi Mungu ndio maana shetani anatuchukia. Na anatuchukia kwa sababu gani? Tunampenda Mungu kwa sababu ya mambo mengi na mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anatuelekeza tuweze kumfuata. Na shetani anatufanya tuko na mambo mengi ambayo anatufanya kwamba akitupatia hizo vishawishi tuweze kumwacha Mungu na tuweze kufuata. Mfano kama pombe. Pombe inatuweza kututenga mbali na Mungu na mambo mengine, labda uasherati na mambo mengine ambayo hampasi Mwenyezi Mungu. Shetani ndio anapenda kukaa na mambo kama hayo. Na suluhisho, tunaona sasa suluhisho. Suluhisho ni Mungu Roho Mtakatifu, na kwamba Mungu Roho Mtakatifu ndiye kiongozi na ndiye anayeweza kutufanya kwamba tuweze kukaa na Mwenyezi Mungu. Na hapo ndo maana shetani anaendelea kutuchukia. Na ili tuweze kukaa karibu na Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu anatupatia suluhisho. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kutupa nguvu ili kupambana na shetani na kuishi kama watoto wa Mungu kweli. Mungu Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza na Mungu Roho Mtakatifu ndiye anayetuelekeza tuweze kufika kwake. Tukiangalia katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 26 inatuelezea kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu, kwamba kuna maisha ya kidunia na maisha ya kiroho. Kwamba tukiishi maisha ya kiroho inamaanisha kwamba tutaishi ukaribu na Mwenyezi Mungu, na hapo ndo maana shetani anaendelea kutuchukia. Na ili shetani aone kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tufuate vile Roho Mtakatifu anavyotuelezea. Basi katika kozi hii tunamalizia kwa kusema kwamba Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu, Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza, na Roho Mtakatifu ndiye tuliachiwa na Yesu Kristo mwenyewe ili atuongoze tuweze kufikia katika ufalme wa mbinguni. Katika kozi hii tumeweza kuona kwamba Mungu anatupenda. Pili, tumeweza kuona shetani hutuchukia. Tatu, tumeweza kuona Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, Roho Mtakatifu hutusaidia katika maisha yetu, na Roho Mtakatifu ni wakili wetu. Katika somo hii ama katika kozi hii inatuelezea kwamba Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu. Roho Mtakatifu ndiye mwongozi wetu ili tuweze kufikia pale Mwenyezi Mungu anahitaji tuweze kufika. Na tunajua kwamba Mungu mwenyewe alituumba kwa mfano na sura yetu, na katika huo Utatu Mtakatifu wote, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tumeweza kuona kwamba tunaona sasa Roho Mtakatifu anaweza kutuongoza, Roho Mtakatifu aweze kutujalia kila kitu, neema na baraka zake. Basi tuweze kumwomba Mungu Roho Mtakatifu aweze kutujalia neema na baraka zake ili tuweze kufikia pale tunahitaji. Tunapaswa tumuite Roho Mtakatifu atujalie, atujaze mapaji yake yote saba. Tunajua mapaji yake yote saba tukiishi nayo inamaanisha tutakaa watoto wa Mungu. Atujalie hekima, atujalie akili, shauri imara, elimu, ibada na uchaji wa Mungu, na hapo tutakuwa watoto wa Mungu kama vile Roho Mtakatifu anatujalia katika maisha yetu. Basi katika hayo yote tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie na atujalie kwa neema na baraka zake, tukiomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa muda huu. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Tunakuomba ututumie Mungu Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika njia iliyo sawasawa. Atujalie neema na baraka zako ili tuweze kufika kwako. Sisi ni watoto wako, sisi ni waja wako. Tunaomba Mungu Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Tunajua Roho Mtakatifu ndiye kimbilio letu, Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu. Tunakuomba ututumie Roho Mtakatifu atujalie neema na baraka zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.